Yes, tuko kijiwe cha Tembo Club Kawe Stand, na kikubwa zaidi ni kuja kusikia maneno ya mashabiki ya pande zote mbili, mtanange, watani wa jadi wanasema nini, wazee wangu. Pia na story kujua tarehe 8 wanabashiri nini, mechi itakuwaje, nani atalala mapema, nani atakuwa mkali na bingwa wa siku hiyo ya tarehe 8. Sasa tuko Kawe Tembo Club, tuwasikie wazee wanasema nini kuhusu mechi ya tarehe 8. Niko na wazee wangu hapa bado napiga nao story kujua wanabashiri nini siku ya mtanange wa tarehe 8 kati ya Yanga na Simba. Na niko hapa wazee wanapiga bao safi, lakini mpaka sasa hivi inasemekana kwamba bwana mzee wa Simba anaongoza. Hebu niambie kwanza, mtani wako unamuonaje?
Eh? Mtani wangu wa Yanga. Ah, Yanga hamna kitu. Hamna kitu. Wa Jumamosi.
Nani kafungwa hapa?
Jumamosi. Mtani wa Jumamosi. Ah, Jumamosi hawa chumba tu. Hawa chumba tu, hawana safari. Yaani wale tumewakosa gari hizi tano. Tano tumewakosa.
5 bila.
Tumewaheshimu goli tano. Hapo tumewaheshimu. Wengine wanakuwa nane kama tarehe.
Kwa hiyo hatoki.
Wanakuwa nane kama tarehe. Tumewaheshimu tano.
Mzee unazungumziaje siku ya tarehe 8?
Siku ya tarehe 8 Yanga anafunga kawaida tu, wala hakuna kuuliza.
Mapema.
Mapema, yani mapema tu. Kipindi cha kwanza tuna goli 2, kipindi cha pili tuna goli 2, alafu tuna laksi. Ndio wajua Simba sasa hivi haichezi mpira wa kitoto. Simba inacheza mpira ya kiulaya Ulaya huko.
Mzee anasema kwamba baada ya mechi mashabiki wa Simba watakuwa hawaje hapa. Anasema baada ya mechi mashabiki wa Simba watakuwa hawaje hapa.
Mashabiki wa Simba wapo, yani baada ya mchezo na kabla ya mchezo mashabiki wa Simba wapo tu na watakuwepo tu kwa sababu sio wana ushindi. Anayebisha nani? Simba haiwezi kushinda hapa. Anayebisha nani wa Yanga hapa? Anasema Simba haiwezi kushinda. Nani hapa? Wote wanakubali, wote wamesharizika.
Ushindi lazima.
Simba ni mshindi. Simba ni mshindi.
Wewe ndio
Wamesharizika.
Amwache ongee.
Wote wamesharizika, hata wa Yanga wamerizika, Simba ndio mshindi.
Kiongozi unabisha kwamba Simba hawatoshinda siku hiyo.
Hana ujanja huo kwa kweli.
Uwezo hawana.
Uwezo hana.
Kwa nini?
Yaani azunguke lakini Yanga haiwezi.
Nipe sababu.
Tarehe 8 mimi siwezi kupanga kiwango cha magoli. Umeelewa bwana? Timu yangu naifahamu, hata kama kwenye baadhi ya michezo tofauti, lakini kwenye mchezo huu wa Yanga na Simba ni mchezo wa pekee sana. Kwa hiyo Simba asijichukulie kwamba yeye ataweza kuifunga Yanga kiulaini. Tukiongelea mpira, hawezi kuifunga Yanga kiulaini.
Kwa lazima akae.
Ah, lazima akae.
Vuta ni kuvute.
Yaani hiyo nini, hiyo jua au hiyo mvua.
Tusije tukakimbia kijiwe hichi.
Ndio kwetu hapo, urudi tena hapo. Huyu ndio jirani nani mzee wa Simba huyu. Atakimbia.
Huyu mtani wangu huyu.
Unaingilia maongezi sasa. Yupi sasa?
Ndio maana leo amevaa nyekundu na nyeupe hapa. Kwa hiyo anaona aibu kitakachompata Jumamosi.
Hii ni nyekundu. Hii ni nyekundu.
Ndio maana ameamua kutusupport leo.
Hii ni nyekundu.
Stop stopping yourself.
Eh?
Kwa hiyo umesimamishwa.
What is the meaning?
Simama usimamishwe peke yako.
Ushindi lazima siku hiyo.
Lazima, ndio maana amesupport.
Mzee wangu una maneno gani?
Mimi ndio mpenzi wa Yanga baba, ndio wenyewe wananchi wenye nchi hii. Acha kile kikundi cha wahuni pale Kariakoo, wale wahuni wa Kariakoo wale wamezoea kile tulichowafanya Zanzibar, wanasema bado tunataka tena. Kwa hivyo wataona Jumaa tarehe 8. Kwa hiyo wale wanataka tena wale, ile tarehe 8 ile haijawatosha, sasa wanataka tena tarehe 8. Wameshasahau tarehe 8 iliyopita ya wanawake tukawamoa. Tuliwafanyaje? Tuliwaoa. Yule jamaa tukamvesha shela. Mwanamke mbaya duniani, lakini sisi tulimuoa, yuko Yanga pale. Kwa hivyo hawa bado wamezoea kung'ang'ania. Tunataka tena, tunataka tena tarehe 8 watakiona.
Lazima akae.
Wale lazima wavae tu dela.
Mapema.
Tena wala tuna wasiwasi nao. Mpaka Samabwile kawapapasa hata wajulikani wako walikopanuka.
Mzee, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam shehe wangu.
Saumu inasemaje?
So mtu nayo ndugu yangu.
Tuna jambo letu tarehe 8. Kwanza hebu niambie upo upande gani?
Mimi bwana niko wanaojua kucheza. Niko kwenye timu wanaojua kucheza.
Ni timu gani unajua kucheza?
Simba Sports Club.
Aya, sasa Simba Sports Club mnakutana na watani wa jadi. Hebu nijuze unabashiri nini tarehe 8? Nini kinajili? Mpira utapigwa mwingi. Tutaona nini kwenye uwanja wa Mkapa?
Uwanja Mkapa kinachotokea Simba tarehe 8 kama tunafanya mazoezi.
Kwa sababu kikubwa tunachotaka sisi tarehe 14 tunapanda ndege tunakucheza Afrika Kusini. Ndio kikubwa tunachokiangalia. Hayo kama mazoezi. Yaani ingekuwa kunawezekana sheria tungewaambia TFF wacheze na wanawake wale. Wale kina dada waje wacheze nao, sisi tuondoke. Lakini sasa hakuna hiyo sheria.
Kwa hiyo mtani atoki siku hiyo.
Sasa mtani bwana. Mtani yeye ni bingwa wa kuchuma nywele, maparachichi kichwani, kupeka njasofi kichwani ndio utaalamu. Kwa tunasikitika sana, mimi leo nimetoka kuamua ugomvi kule. Kuna jamaa analalamika mke wake vitu vimepanda bei. Naona zile wanapaka kina dada mdomoni, zile unazijua zile zenye nyekundu. Zilikuwa zinauzwa shilingi 5,000, sasa zimepanda bei shilingi 8,000. Mke analalamika nini? Anasema Yanga. Wamefanyaje? Wanaenda kununua dukani zimepanda bei, wanapaka kichwani. Ugomvi ulikuwa leo nyumbani kule.
Yanga wana pikipiki yao pale wanaita Kisinda. Unamzungumziaje huyu mtu?
Kisinda anakimbia kama anakimbiza mwizi. Mwe uwanjani hamna mwizi. Mwe tunacheza mpira. Alafu mpira uko mmoja, kila mtu anautaka. Anakimbiza yeye tu, yeye tu, yeye tu mpaka hata mtangazaji anasahau. Mpira pasi baba. Mpira pasi 1 2 3. Sasa mpira wa Yanga ule kama mchezaji yote anaanza akacheza anatafuna jojo, uje ulimi ana. Kwa sababu mbio zinazidi, lakini mimi unaona Chama anacheza mpira kwa atafuna Big G. Pasi. Yani pasi safi. Kwa hiyo hawa kama mazoezi tu, yani kama vile tunafanya mazoezi.
Mtani anakufa ngapi siku ya tarehe 8?
Amtani kwa kweli bila hata kumuonea sisi, kwa sababu ni jamaa yetu, ndugu yetu, labda kuanzia 2 kwenda mbele.
Bila.
Hawezi kupata hata moja. Fuadi gani bana? Fuadi wala beba kwenye machela? Fuadi ambaye kwenye machela afu hata goli hata moja.
Saido.
Ana goli ngapi? Ana goli ngapi Saido? Fuadi unabeba kwenye machela hana hata goli, shehe wangu. Kweli mpira au kweli?
Kwa hiyo somo yetu siku ya tarehe 8 itakuwa vizuri sana.
Somo tena mapema shehe, somo mapema tunaimaliza.
Nilikuwa na mzee wa Simba, sasa hivi niko na mzee wa Yanga. Hebu nipe maneno, nadhani umemsikia mtani amejivunia na kusema ambayo ameyasema kuhusu tarehe 8. Hebu niambie wewe unaona nini siku ya tarehe 8?
Mimi kwanza naitwa Mzee Ngongoje kwa jina maarufu kwa hapa kwenye bao. Mimi ni Yanga wa kutupa. Nimeanza kuangalia Yanga kuanzia mwaka 68 naijua Yanga. Hao wanaozungumza ni watoto wadogo sana, hawajui michezo. Mimi Yanga naijua. Yanga ina timu mzuri na tuna uwezo wa kumfunga Simba tarehe 8 Jumamosi bila wasiwasi wowote. Na matumaini kwamba timu yangu ni mzuri ya kuweza kumfunga Simba kwa wakati wowote na kwa muda wowote na kwa dakika yoyote. Simba yeye anategemea sana marefa. Simba ana mpira wa kumzidi Yanga. Kwa hiyo Yanga ana mpira zaidi kuliko Simba. Magoli yake yote utakuta ya kuotea, ya penalty, unaona bwana. Kwa hiyo ndio magoli yake, lakini sisi tunacheza mpira. Wanasema kwamba Yanga haina timu mzuri. Lakini je, tuangalie tulivyokuwa mwaka jana. Kama Yanga ilikuwa sio timu nzuri, si wangetufunga mwaka jana, lakini tumechukua pointi 4 kwao sisi. Sasa timu nzuri ni ipi hapa? Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Jumamosi Simba anakufa.
Watano wamesema watawapiga goli 2 mapema sana. Wewe unasema goli ngapi?
Mimi nakwambia, mimi sisemi goli ngapi. Mimi Simba hawezi kunifunga, lakini mimi nahakikisha kwamba Simba namfunga kwa njia yoyote ile. Hana uwezo mimi wa kunifunga Simba siku ya Jumamosi. Timu yangu ni mzuri na wachezaji wazuri na kocha mzuri, kocha mzungu ni mzuri aliyokuja sasa hivi. Kwa hiyo na uwezo huo, naamini kwamba nitashinda Jumamosi.
Nitajie wachezaji ambao unawakubali pale Yanga.
Mimi nafikiri kila mtu anajua kwamba nina kikosi kizuri na wachezaji wazuri. Kwanza na kijana mmoja mweupe mzuri sana pale anaitwa Korinyo. Korinyo ukimpa kona, ukimpa faulo unafikiri wewe umekufa. Na kila mtu anajua. Na Karinyo siku hiyo lazima awepo. Alafu mna huyo anayesema kwamba yeye ana mtu wa riadha, lakini yule ndio mchezaji mbaya sana ambaye ndio anafungisha tela. Unakumbuka mechi ile Onyango alifanyaje? Alimfungisha tela mpaka abide penalty. Huyo ndio Kisinda, ni mbaya sana. Alafu kuna Saido. Saido ni mbaya kwa magoli, ukimwachia upenyo tu yeye kashakuua. Alafu kuna Yakobo pale. Yakobo kila mtu anamjua pale. Hapa katikati kuna Mokoko.
Yule mzee wa kuvuta kaptula mpaka kwenye mapaja, unamjua nafikiri. Ni balaa. Unaona? Alafu kuna kijana pale anaitwa Faisal Toto, yule Mzanzibari yule. Wanasema kijana laini lakini ni balaa. Kwa hiyo yule ni balaa. Kwa hiyo hapa katikati ni hatari, mbele ni hatari, huku nyuma ndio tuseme kuna ninja anayeruka sarakasi. Bwana wewe ukipita miguu miwili mitatu wewe mguu huna. Yule ni balaa. Sijui utapita wapi. Kuna Karinyo, kuna huyu Mo.
Hebu tuseme za tuwape salamu tarehe 8 watani wetu. Watani wetu tuwape salamu tarehe 8.
Mimi nafikiri tuwape salamu, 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 tena salamu nyingi sana kwamba wajiandae kwa ajili ya kuja kuchukua uchungu pale siku ya Jumamosi saa 11 jioni. Saa 1 tukutane Kilingeni tuulizane ilikuwaje, pamoja kwamba wanaidharau Yanga sio timu mzuri, lakini Jumamosi ndio atakapoona kwamba je, Yanga ni nzuri au sio mzuri.
Bila kisha tukutane hapa
Tukutane hapa tena kama hivyo tunavyozungumza, alafu tuje tuzungumze timu nzuri ni yepi na nani kafanya vizuri.
baada ya mechi kuisha.
Baada ya mechi kuisha saa 11 itakwisha kwenye saa 1 kasoro naona. Kwa hiyo hata saa 1 hapa tukikutana hapa tutajua nani mzuri nani mbaya na nani kafanya vizuri.